Ambayo ilikuwa ni ya watu matajiri, watu wako na kazi, watu wako na uwezo. Nikasema tutaweka bima ya afya ambayo itajali wananchi wote bila ya kujali nani ako na kazi, nani hana kazi, nani ako na pesa, nani hana pesa. Ndio tumetengeneza mfumo wa SHA. Leo watu wa hapa Laikipia, watu 370,000 tayari wamejiandikisha ndani ya SHA, na pesa ambayo tumetuma. Kubali hiyo maneno? Mnakubali hiyo maneno? Mnasema tuendelee na kazi, tujenge barabara, tufanye SHA, tuunganishe stima, tujenge masoko, tujenge hostels, tuendelee na housing. Hebu nione wala wanasema tuendelee na kazi. Laikipia hoye! Sikizeni ndugu zangu watu wa Laikipia, tunaelewana? Wale watu walijaribu kushindana na sisi wameshindwa. Wameshindwa ajenda, wameshinda mpango, wameshindwa ajenda. Sasa yao ni matusi, yao ni kutuita majina. Ati ile kazi kubwa wamefanya, ati ni kutafutia mimi jina ati Kasongo. Au namna gani? Kwani mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Laikipia, hata mtu akutafutie jina, hajajenga barabara, hajui usalama inapatikana namna gani, ajenda hana, mpango hana, ni matusi, ni ukabila. Huyo ni mtu wa kuchagua hata awe kiongozi wa kijiji? Kwa sababu tumewashinda na mpango, tumewashinda na ajenda, tumewashinda na sera, tumewashinda na akili. Ati sasa wanatuambia ati hata tujenge barabara, ati hata tuunganishe tushinda. Watatushinda namna gani hawa watu? Kwani wanaona Wakenya ni mafala? Mimi nauliza nyinyi, mimi nawauliza, si nyinyi ndio mnachagua MCA? Si mnachagua mbunge? Gavana mnachagua? Rais mnachagua? Mimi nawauliza, saa ile mnachagua kiongozi, mnachagua kwa sababu ya sura ama kazi? Kwa sababu ya matusi ama kazi? Kwa sababu ya fitina ama kazi? Kwa sababu ya ukabila ama kazi? Si ni kwa sababu ya kazi? Hebu nione wale anasema kila mtu achaguliwe na kazi yake. Story inaisha bwana. Mimi nataka niwaambie wale jamaa, wale majamaa sema hata tujenge barabara, kwa sababu sasa wamegundua ya kwamba walikuwa wanawadanganya wananchi ati hakuna kazi imefanyika. Sasa wamegundua ya kwamba kazi imefanyika, wakasema hata kama kazi imefanyika ati bado wako na kisirani na sisi. Mimi nataka niwaambie wale majamaa, Wakenya sio watu ambao hawaelewi mambo. Wakenya wanajua umuhimu ya barabara, wanajua umuhimu ya kusomesha watoto, wanajua umuhimu wa maji, wanajua umuhimu ya stima, wanajua umuhimu wa matibabu, wanajua umuhimu ya SHA. Kama hamuna hiyo mpango yote, chuma chenu kimotoni, tutakutana na nyinyi. Ndugu zangu watu wa Laikipia, tumekubaliana? Mnasema tuendelee? Kwa hivyo nyinyi watu wa Laikipia mnasemaje? Ati Laikipia mnasemaje? Ati Laikipia mnasemaje? Hebu nione two term, two term, two term, two term ya watu wa Laikipia. Hey! Yaani Laikipia. Yaani Laikipia mmeamua. Laikipia mmeamua. Ati ni ngapi? Ati ni ngapi? Ati ni ngapi? Mimi nawauliza. Niko hapa na viongozi wenzangu. Sinaelewana? Nyinyi mnasema huyu Sarah Korere anatosha matoshi? Korere anatosha majenzi? Na huyu Jane Kagiri jameni anatosha matoshi? Na huyu Mwangi Kiunjuri anatosha matoshi? Na huyu Karani Wachira anatosha matoshi? Mnasema nifanye kazi na wao, tusukume maendeleo mbele. Hebu nione wanasema tushirikiane, tushirikiane, tushirikiane. Mimi pia niko na ndugu yangu hapa Nderitu Mureithi ambaye ni chairman wangu wa KRA. Mnasema tuendelee pamoja na hawa viongozi wote.
Tushirikiane. Mimi nataka niseme asanteni sana watu wa Lakipia, watu wa Olmoran. Mimi nimefurahi sana kuwaona jameni, si ndio? Lakini nilikuwa natamani nifike hapa mapema nikachelewa, lakini nimefika, si ndio? Mnasema nirudi tena? Nirudi tena wakati barabara imefika hapa? Nirudi tena? Wangapi wanasema nirudi tena tukuje tuendelee? Laikipia hoye! Wacha nimuulize, niko hapa na naibu wa rais Profesa Abraham Kithure Kindiki, Bwana Fireman.
Ni leo si leo, ni sasa si sasa, ni fire si fire. Mheshimiwa Rais, unajua ya kwamba siku ile uliapishwa kama rais wetu, hii Olmoran ilikuwa ikaliki kwa sababu ya majangili ambao walikuwa wanapiga watu na kuwaibia mifugo na kuwaua. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Si kulikuwa na shida ya usalama hapa? Leo hii baada ya rais kunituma hapa na wale wengine ambao tumekuwa nao kazini ya usalama, rais akatupatia pesa tukaweka NPR, rais akatuamurisha tukae hapa tukaishi hapa kwa sababu ya juhudi ya Rais Ruto. Leo Olmoran iko na amani. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Na kwa sababu rais, serikali yako imetuletea amani hapa Laikipia West na Olmoran, tunakwambia tu, tunasema ni tu, tunasema ni tu, tunasema ni tu. Jambo la pili, rais, sasa kwa sababu amani imekuja, tunakushukuru kwa ile maendeleo ambayo umetuhakikishia hapa. Mengine umeshafanya, bei ya fertilizer umeshukisha, wakulima sasa wako na nafasi nzuri ya kuongeza kilimo, barabara unatujengea, masoko unatujengea. Rais Ruto aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Jambo la tatu, Mheshimiwa Rais, ili kazi yako na serikali yako kazi yake iharakishwe hapa, mimi nakupongeza kwa sababu unafanya kazi na viongozi wa Laikipia.